Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Kula hotpot zima.
Lete chapati ziko wapi? Lete chapati.
Huyu ni msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amechukua hotpot zima, anapiga supu. Ali, ulaji wa leo vipi?
Hili linaitwa supu mkomoe.
Nani unamkomoa?
Hili supu mkomoe linaitwa.
Nani unamkomoa? Au ndio supu ya kisoja?
Chapati,
Huyo ni Ali Shabani Kamwe, semaji Ali Shabani Kamwe, na mashabiki wanashangilia kwa kupiga supu.
Asante baba.
Ali supu hotpot zima, chapati 4.
Una baya.
Hizi ndio supu za wenye viti wa wasemaji Afrika.
Una baya, una baya. Jamani asipaliwe.
Hili supu tumegundua inawauma. Sasa tunawaambia supu tunayo na tunatamba nayo.
Ali
Supu tunayo
Na tunatamba nalo.
Supu tunayo
Na tunatamba nalo.
Nani inawauma supu hii?
Na tunatamba nayo.
Tena
Supu tunayo na tunatamba nayo.
Unajisikiaje semaji kunywa supu hii ikiwa sold out ya tiketi mmeshaitangaza jana?
Kula baba, kula baba. Kula kesho una kazi kubwa ya kuwakera. Kula, kula mheshimiwa.
Unasemaje?
Zambi zako nachukua mimi.
Unakunywa supu leo hii, supu mkomoe ikiwa tiketi ziko sold out.
Zambi zako nachukua mimi.
Na sio sold out, sold out ya ukweli.
Ndio hii.
Hakuna ulanguzi. Tumeuza tiketi zote kwa mtu mmoja mmoja na wananchi kesho wako tayari kwenda kuijaza Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Leo tumeshiba, kesho tunaenda kusherehekea Benjamin Mkapa.
Kuna mashabiki, kuna wananchi na mashabiki ambao
Bali lishe na mimi basi bana.
Kuna wananchi na mashabiki ambao wamekuja asubuhi hii na tiketi hakuna. Unawaambiaje nao? Ali, kuna wananchi wako pale makao makuu pale nje hawajapata tiketi na wanalalamika kwamba tiketi zimeisha na wao wametoka mbali. Wewe kama msemaji hili unalizungumziaje?
Kwanza niwape pole wote ambao wamekosa tiketi siku ya leo, lakini la pili, hili ni somo ambalo inabidi tuliimbe sana kwenye mpira wetu. Tiketi zinapotangazwa watu wajitahidi mapema kununua tiketi, mapema sana. Tiketi ikitangazwa leo hauna sababu ya wewe kusubiri mpaka siku ya mwisho, siku mbili kabla ununue tiketi. Kwa hiyo niwape pole wanachama wote ambao wamekosa tiketi, lakini nawaomba kutokea leo wajifunze. Wakati mwingine tiketi zikitangazwa wanunue mapema, tuje tuisupport. Tiketi zote zimekwisha na naamini mechi ijayo wana Yanga watajifunza vile vile kwamba inabidi tiketi zinunuliwe mapema, watu waende kupata.
Tulitegemea leo, tulitegemea leo kwa sababu mtani wako leo ana shughuli, tulitegemea Yanga mngetulia mkasubiria siku yenu, lakini mmekuja na jogging na supu day.
Kidogo.
Hili lina maana gani?
Hakuna timu
Mwache ale kidogo jamani, Mike jamani. Wala. Semaji wetu we.
yani
Kamwe, kamwe, kamwe. Kamwe, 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 kamwe.
Hawa wana Yanga nawaambia
Jamani kimya. Semaji linaongea.
sisi ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Kabisa.
Sisi Yanga ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Nakubali.
Ukiamua kumkera mtu, unamkera mwanzo mpaka mwisho.
Kabisa.
Supu asili yake tulitoa kumshona mai wetu goli ngapi?
5.
Tukaya tukanywa supu.
Kabisa.
Wiki hii mai wetu ametuimbaimba sana, katusema sema sana kuhusu supu. Sisi kama watu wazima tumegundua huyu shida sio supu, huyu shida kamisi mtu wake.
Tumwambie mai wetu. Tumwambie mai wetu. Tarehe 8 sio mbali, awe tayari.
Ali
Tulitegemea hapa mashabiki wa Simba wangekuwa kipaumbele katika kuwapa Lakini mmewakimbiza.
Tumakimbiza.
Wamekuja na tumewatimua.
Kwa nini sasa?
Supu ya leo wanakunywa harufu tu.
Ni jirani yenu yule.
Sio ya kwao.
Haiwezekani wanakuwa na viherehere kwenye supu zetu. Wakishashiba wanarudi Instagram kusema. Sasa leo wamekunywa harufu hapa.
Mwache yale kidogo, mwache yale kidogo. Angate kidogo kidogo. Mwache angate kidogo.
Mwache yale, mwache yale.
Kula, huyu kakimbia kilomita.
Leo wananchi kuna baadhi wamekosa tiketi. Kesho vipi kuhusu kuwahi uwanjani?
Leo kuna shughuli ya kufagia uwanja inaendelea pale.
Asante.
Niwaombe mashabiki wanachama wa Yanga.
Tupo, tupo, tupo.
Tukio lao hawa makolo litaisha usiku.
Asante.
Niwaombe mashabiki wa Yanga saa 8 kamili usiku Tukutane Benjamin Mkapa.
Asante.
Kauli yako sheria.
Najua hawa watu sio watu wazuri.
Ni kweli.
Kwa lazima kabla hawajakuja wachezaji wetu tutangulie sisi wananchi. Tukatoe chunusi, harara, UTI, kaswende ambazo wameziacha pale.
Chunusi, kila kitu takataka.
Tutoe zote ili asubuhi kesho inshallah timu ikifika ikute uwanja una amani.
Asante Alikamwe, asante.
Kwa leo saa 8 usiku wapi?
Kwa Mkapa.
Imeisha hiyo.
Tunaenda kutoa uchawi.
Nyama hujaweka ali.
Semaji mwisho, semaji mwisho, la mwisho. Majuzi hapa ulitikisa wananchi kwa kutaka kushuka jukwani. Umeona vibe ya wananchi, utashuka jukwani kweli?
Yaani wewe unachanganya pilau na miogo. Ndio unachokifanya wewe. Tupo na pilau
Anachanganya nini?
Aleka miogo.
Sisi tunapata raha basi. Wewe kama swali gani?
Maswali gani hayo?
Kwanza
Mpe nyama kwanza.
Nyama kengine mwanangu, nyama tamu hii.
Bana, waandishi wetu tuacheni tunywe supu sasa.
Mwacheni kaka ale jamani. Imeisha. Mwacheni yale bwana.
Kama kula na wewe sasa.
Jamani,
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.